Hizo taarifa, lakini pia tuangalie ni isitumie maneno magumu sana. Unajua, kuna siku moja nilikuwa nimekaa na mtu mwenzangu namuuliza, "Hivi mmefanya ile reconciliation?" Alipoondoka mwenzangu akaniuliza, "Kwani kuna ugomvi huko ofisini?" Umeona eh? Kwa hiyo kuna tofauti katika matumizi ya maneno. Kwa hiyo jaribu kuangalia wale watumiaji wa hiyo taarifa watalielewaje hilo neno ambalo unalitumia. Lakini pia inatuambia kwenye hii, inatushauri sana tuonyeshe governance structure kuanzia board of directors wanaohusika, nani wapo kwenye management ambao wanafanya decision. Lakini mimi ni washauri kikubwa sana, ili tusitumie muda mwingi sana. Kuna listed company kwenye hii Tanzania ambazo unajua maana listed company, si ndio? Naomba mwende kwenye website zao, tafuteni hizi taarifa, mtaiona iko exactly in the same format. Itakusaidia sana kujua kwamba ni namna gani hata ukiambiwa uandae hii taarifa unaanzia wapi. Kwa hiyo guideline nyingine ambayo mimi ningependa tuiongelee ni IAS 1. Nayo ni moja ya guideline ambayo inatuhitaji tutengeneze vitabu kwa namna gani, ambayo inaonyesha presentation of financial statements ziwe katika mpango gani. Sasa hapa kuna vitu vitatu vinne ambavyo tutabidi tuviongelee. What is the main objective ya financial statements wakati tunazitengeneza? Kwa hiyo hiyo inapaswa uiangalie, lakini pia inasema wakati tunatengeneza ni muhimu sana uangalie maneno tuliyo ya bold. Bahati mbaya najua kule nyuma mtakuwa hamuoni, kuna neno relevance and faithful presentation. Sasa bahati mbaya sana kwa sisi wa Tanzania, kwa uzoefu wangu mdogo, ngoja nitumie neno uzoefu mdogo, nisiseme sana, tumekuwa wahasibu hatuaminiki sana. Kwa nini tumekuwa hatuaminiki? Hili ni swali ambalo inabidi na nyie wenyewe ambao mpo sasa hivi, baadhi yenu nimeona Mr. Kamunta alipokuwa anauliza maswali kwa anaonyesha mikono, mko tayari on the ground. Kwa nini hatuaminiki? Bahati nzuri, baadhi ya watu wamevitaja hivyo vitu na mimi nilikuwa nataka kuvigusia, lakini sitavigusia. Lakini ukiangalia hizi guideline ya IAS 1 ina vitu vya msingi sana, mimi tumepoint na mwenzangu ni vitatu: reporting entity, reporting period na reporting currency. Ni muhimu sana hizi uzijue, kwa sababu ripoti haiwezi kuwa endless, si ndio? Lazima ionyeshe inaanzia lini, inaishia lini. Lakini hiyo guideline pia inataka iseme hiyo ripoti ni ya ofisi gani, ni ya organization gani. Hivi ni vitu ambavyo nadhani mnavifahamu, ni vya kusisitiza tu. Lakini pia wakati tunaelezea hiyo reported entity, tunafahamu mambo ya consolidation. Iseme kama hizi ni consolidated results ama report, ieleze kwa kina kwamba ni ofisi gani zinahusika. Kuna kitu kimoja ambacho ni tumekutana nacho sana ni kwenye hizi elements of financial statements. Ukienda kusoma hizi guideline, imeelezea vizuri kabisa ya IAS 1, imeelezea vizuri sana ni namna gani ya kudifferentiate hizi elements of financial statements. Si mnazifahamu eh? Wangapi hamzifahamu? Mnaweza msinyooshe mkono, it's fine. Lakini mkirudia tena kuisoma, isome mwanzo mpaka mwisho, itakusaidia sana kujua ni namna gani vitu vya kufanya na vitu gani haviruhusiwi kufanyika. Lakini kwa nini tunatengeneza hizi? Kuna kitu kinaitwa enhancing qualitative characteristics. Wanataka kwamba hizi ripoti utakapoitoa ya organization yako, hizi namba ziweze kuwa compare. Tunaposema comparability maana yake ni nini? Tunaweza tukazicompare, si ndio? Kwamba mtu mwingine akipewa namba hizo hizo na yeye aje na jibu hilo hilo. Kwa hiyo sasa tunavipataje hivi? Yaani unajua mwisho wa siku haya yote ukiangalia ni end results. Kwa hiyo kuna nyingine understandability. Je, watu watakaoisoma hiyo taarifa yako wataelewa? Kwa hiyo ni muhimu sana, ndio maana nimerudia. Mkienda kwenye listed companies, mimi wanazisoma zile taarifa zao, kusema kweli ziko much much detailed. Kama unaweza ukaelewa hata kwamba hizi namba zina maana gani. Hata kwa sisi wenyewe wahasibu unakuwa unaelewa kwamba hizi namba zinamaanisha nini. Kuna kitu kingine kinaitwa verifiability. Hili ni tatizo kubwa sana, Namba zinatoka tena. Nashukuru msemaji wa mwisho aliyetoka kabla yangu. Ukienda kuzisoma unaona kabisa, ukirudi kwenye vitabu zinaweza make sense, yaani haziwezi kuziverify, na sisi tunahusika kutengeneza hivyo vitabu. Hapo ndio huwa najiuliza maswali. Kwa mfano CAG anapotoa ile ripoti, hivi wahasibu tunakuwa wapi? Mpaka inaonekana kwamba kuna hela zimepotea, kuna hela vitabu vimetengenezwa havijakamilika, mpaka hati chafu zinatoka, tunakuwa wapi? Kwa hiyo ni vitu vya msingi ambavyo tunapaswa tuviangalie, lakini tuangalie standard format ya IAS 1 inataka na hata TFRS 1 inataka mfumo huu, tofauti ni ndogo sana, lakini mfumo ni huo kwamba ripoti lazima ionyeshe organization information, na kwenye organization information kunakuwa na vitu vingi sana, vingi sana. Kwa hiyo unaposema mrudi tena kwenye mkazisome listed company, mtaziona ziko kwenye format hiyo kwamba kuna organization information pale, mtakuta mambo yote yanayohusu hiyo organization. Lakini pili, utakuta hiyo ripoti ya wakurugenzi. Kwenye hii ripoti ya wakurugenzi itaelezea vitu vyote vya msingi ambavyo kampuni imefanya mwaka huu na vile ambavyo inategemea kufanya kwenda mbele. Nia hasa ni kujaribu kumpa mtumiaji wa hiyo taarifa taarifa ambayo ni sahihi. Lakini kuna kitu hapa cha nne hapo tumeandika declaration of head of finance, tutaiongelea kidogo hapo mbele. Alafu kunakuwa na independent auditors report, kuna financial statements and notes. Sasa tujikite kwenye item namba 4 na namba 6 ndio ningependa tuiangalie zaidi. Accountant, majukumu yetu ni nini tunapokuwa tunatengeneza hesabu za wadau wetu, aidha ni mwajiri ama aliyekupa kazi? Kazi yetu kubwa ni nini? Ni kuhakikisha ripoti inayotoka ina taarifa zote za muhimu. Na kumbukeni kwanza, taarifa zote za numbers ambazo unazitoa kwenye financial statements zote huwa ni historical, si ndio? Na kama ni historical, zina ukweli ndani yake ama tumezitengeneza tu kutoka hewani? Nilikutana na jamaa yangu mmoja alikuwa amepewa kazi na rafiki zangu fulani hivi, wanataka kutengeneza vitabu viwili, kimoja kwa ajili ya TRA na kimoja kwa ajili ya watu wao wenyewe wa ndani. Je, kama wewe ungeambiwa ufanye hivyo unadhani ni sahihi? Lakini tunafanya, sio kwamba hatufanyi, tunafanya. Swali la msingi la kujiuliza, tunapofanya, je, ni sahihi? Sasa wenzangu waliongelea hivi vitu, ngoja nikwambieni kitu kimoja. Mtu atakapokupa mahesabu hapa akakwambia mtengenezee kitabu ambacho ni sahihi kwa ajili ya matumizi ya ndani na kitabu kingine ambacho sio sahihi kwa ajili ya kupeleka kwenye mamlaka zinazohusika kwa ajili ya kuficha ukweli, si ndio? Unadhani huyu mtu atakuamini wewe hata kesho yake? Sasa mimi kwa taarifa yenu tu, kwa uzoefu wangu mfupi nilionao, hata waajiri wetu ni hivyo hivyo. Mimi nimeshakataa kazi, yaani niko ndani ya ofisi naambiwa nitengeneze vitabu ambavyo najua sipaswi kuvitengeneza. Nilikataa, na sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Unadhani ungekuwa ni wewe ungefikiria nini? Utafanya ili uendelee kulinda mkate wako ama utakataa ili uendelee kulinda profession yako? Swala la msingi hilo. Inawezekana wengine wameongea kwa juu juu, lakini kiukweli ndio tunayokutana nayo. Utafanya nini kama ni wewe? Mwajiri anakwambia nitengenezee kitabu kimoja kwa ajili ya sisi wenyewe ndani na hiki kingine ni kwa ajili ya kupeleka kwenye mamlaka, kama ni TRA, kama ni BRELA, kama ni wapi, kiende hicho hicho. Hii profit isionekane kubwa namna hiyo. Tena uzuri kwenye sheria ya kodi sasa hivi wanaruhusu kitu kinaitwa unrelieved losses, kwamba we carry over, si ndio? Sasa anataka ile ionekane for certain number of years ili afiche mapato. Utafanya ama hautafanya? Na kuachia na wewe hiyo assignment. Lakini katika uzoefu wangu mdogo katika vitu viwili vya trust and honest, wale wale ambao niliwakatalia kufanya, hamwezi kuamini.
Miaka 5 down the line ndo hao wanakuja kunitafuta, waambia sasa mambo yameharibika huku, tunaomba utusaidie. Kwa hiyo usiogope kufanya kitu ambacho ni nini, ni sahihi. Kinaweza kawa na maumivu wakati huo, lakini kikawa kina faida kubwa sana mbele ya safari. Lakini kingine ni kuwa accountable. Kwa mfano, hivi ni wangapi mnajua kwamba kuna sheria za nchi hii mahesabu yanapokosewa na hasa hasa yanapokosewa kwa makusudi unaweza ukafungwa? Ni wangapi mnajua hivyo? Hebu nyosha tu mkono. Very few. Unaona sasa sheria iko very clear, yani unafungwa. Sasa hebu niambie, umefanya kumridhisha mwajiri. Mimi nasema how you are not accountable to your profession and you are not accountable to yourself, kwa sababu kama uko very very clear kwamba mimi I am accountable to myself na sitafanya kitu kama hiki, hutafanya kitu kama hicho. Tatizo tunalotupata sisi ni kwamba watu wengi wanasema, "Ah, funika kombe mwanaharamu afanye nini? Apite." Lakini hiyo funika kombe mwanaharamu apite, anakuja mtu mwingine anavifunua kwamba kampuni imepata hasara. Wanakuja kuchukua hizo hesabu, wanagundua ni wewe. Fraud and corruption tunazizuiaje? Eti tunazuia, na sasa hivi ni nyingi kweli kweli. Tunazizuiaje kama wahasibu? Jamani, hivi ni vitu vya msingi sana. Mnajua mtu wa TRA alipokuwa naongea pale, sijui kama mlikuwa mnamsikiliza kwa umakini kuhusu EFD receipt. EFD receipt imekuwa linked sasa hivi kutoka organization A to organization B. Organization A ambayo inauza, organization B anapaswa iripoti kwamba amefanya nini, amenunua. Kwa hiyo wigo unapungua kufanya corruption, lakini bado ipo. Watu wanatoa risiti ambazo ni feki, ananunua mzigo wa milioni 20, anapewa risiti ya milioni 10. Sasa kama ni wa VAT ndio mtaona shida inapokuja sasa hapo, kwa sababu kuzilinki inakuwa ngumu kweli kweli yani, kwa sababu kama umenunua mzigo wa milioni 10, umeenda kurekodi mzigo wa milioni 10, milioni 5, nachukulia mfano, si ndio? Alafu wewe unapoenda kuuza, si inabidi uclaim zile VAT kama ulivyonunua, una claim namna gani? Kwa hiyo ndio shida ambayo tunaiona sasa hivi Kariakoo. Kwanza Kariakoo wana shida mbili, wana shida hiyo ya VAT, lakini wana shida nyingine ambayo ni ya TIN number, kutumia TIN number za watu wengine kuingiza mzigo, kununua mzigo, akienda kufanya declaration inaonekana wewe hapana, hii TIN number uliyoitumia mbona imetumika kwenye biashara hii na biashara hii na biashara hii, na sisi wahasibu tupo. Kwa hiyo mimi najaribu kuangalia namna gani tunaweza tukaondokana na hivyo vitu. Sasa yote haya naomba muende mrudie tena zile ethical standard ambazo sisi wenyewe tunazijua zipo, ziko sita, si ndio? Jamani, mkiishi kwenye hizo, haya matatizo yote tunayoyaona ambayo yanaendelea kwenye ufungaji wa mahesabu yatapungua kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu mtu atakuamini wewe na wewe unajua ni nani wa kumwamini. Kwa mfano mimi nisingekuwa hapa leo, alikuwa anapasa wewe rafiki yangu Ali Kifu, lakini yeye ananifahamu mimi kama mimi ninavyomfahamu yeye. Kwa hiyo ni muhimu kujua, kama mimi nafurahi sana alivyosema mzungumzaji wa mwisho kwamba ni muhimu kuwa tunashirikiana. Sasa kwenye hii declaration ukiisoma vizuri ina vitu kama vitatu vinne ambavyo tumevi highlight. Kwanza, wewe kazi yako ni kuassist board of directors prepare hizo financial statements, lakini ukiwa kiuhalisia actually unazitengeneza wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio unajua umedebit nini, wewe unajua umecredit nini. Kingine kwenye kudebit na credit, nimewasikia wazungumzaji waliosema ni kweli, sasa hivi dunia inabadilika kwa kasi sana. System nyingi ambazo mimi nimezitumia sasa hivi tunaweza kusema unatumia kitu kinaitwa cashbook. Ukipost kwenye cashbook ndio inakupelekea kwenye hizo nyingine zote, na ukipost kwenye accounts payable ndio inakupelekea kwenda kurekodi kwingine kote, ama ukipost kwenye account receivable. Kwa hiyo ni account tatu tu, yenyewe inakwambia hii invoice unaiposti kama ni accounts receivable, ina maana kwamba hapo umefanya nini? Umeuza, si ndio? Yenyewe inajua kabisa huu mzigo unapaswa nipeleke kwa wapi? Kwenye sales.
Na inaenda kurekodi kama credit sales. Kwa hiyo unaweza ukafanya analysis zote baadaye ukimaliza hiyo system. Lakini tunapotoa hizi hesabu, hivi vyote najua mnavifahamu, lakini ni vya msingi mvielewe tena. Lazima mahesabu yaonyeshe true and fair view presentation yako. Kama tulivyosema, nilivyotoa ule mfano, umenunua mzigo wa milioni 20 ama milioni 10, umerekodi milioni 10 au milioni 5. Unadhani hapo kuna fair presentation? Alafu turudi kule kwenye professional due care inasemaje? Kwa hiyo hivi vitu vina link, msione kwamba ni kimoja kiko peke yake, vina link sana. Lakini nyingine nasema lazima tu uphold IFRS, IPSAS, NFA, yani hivi vyote wakati na kwa nini na mention hivi vitu, kuna ile declaration mkaende mkaitafute kwenye makampuni hata hayo ambayo imeshatoa hizo statement, mtaiona hizi wameonyesha kwamba kutokana na pronouncement ya NPA ya mwaka 2000 na ilikuwa ni 2010 kama sikosei, kwamba utayarishaji wa vitabu ni kazi ya bodi, lakini mhasibu anasaidia. Sasa wewe mhasibu una declare nini? Una declare kwamba hivi vitabu nilivyoviandaa mimi vimefuata, kama ni IFRS unasema ni IFRS, na kama ni IPSAS unasema ni IPSAS, na mwisho wa siku una sign chini na kuweka jina lako na namba yako ya NBAA, ili chochote kitakachotokea warudi kwako, sawa? Kwa hiyo hivi vitu msikimbilie kusaini tu. Sasa ni muhimu sana hivi vitu mkajua hizi ni tunaziita ni hatua za mwisho kabisa. Kwa hiyo kwenye beneficiary sitaongelea sana, najua mnafahamu. Sasa kuna vitu vingine wakati unaandaa hivyo vitabu uangalie, tuna principle ya going concern. Je, ofisi yako inaendelea ama haitakuwa inaendelea? Kuna taratibu mbili tofauti, kama sio going concern, namna gani uandae vitabu. Je, vitu tulivyoviandaa tulivyoviweka pale, kuna issue ya aggregation. Naomba niwaambie kitu kingine. Tunapotengeneza vitabu mwisho wa mwaka, maana yake ni kwamba huku mwanzo wa mwaka tulianza kurekodi, si ndio? Ni muhimu sana, narudia tena, ni muhimu sana uwe na well defined chart of accounts. Well defined chart of accounts. Tatizo naloliona sehemu kubwa ambazo watu wakituomba tuwasaidie kufunga vitabu ni chart of accounts ambayo imetapanya, yani tunaita imetapanyika. Sijui kama mnanielewa ninaposema imetapanyika. Yaani unakuta administration cost badala ya kuwa kwenye certain group ameweka kodi ya administration labda ya salary iko hapa, alafu inafuatia fixed asset, alafu inafuatia liability, alafu amerudia tena administration cost nyingine hapa. That's not proper, kwa sababu itakusumbua sana wakati una compile report, na ni rahisi sana kufanya makosa pia. Kwa hiyo ndio issue za nani, lakini pia tuangalie consistency, jinsi tunavyo apply principles za mimi napenda kusema GAAPs zote tunavyozi apply, lakini cha msingi ni jinsi unavyotoa taarifa yako iwe consistent unavyoitoa, sio mwaka huu inaonyesha format fulani in terms of financial report, then mwaka mwingine format nyingine. Kwa hiyo kama kuna mtu anafuatilia anaweza asiwe napata ile picha inavyotakiwa. Lakini pia kuna makampuni mengi huwa tunafanya accrual basis, lakini ukitumia cash basis not bad, lakini let's to look at accrual basis. Sasa nimeshaongelea hii kwamba hivi vyote vinafanyika wa mwishoni mwa mwaka, mwanzoni mwa mwaka tunatakiwa kuwa na nini? Mimi nitawaomba sana, hizi ni baadhi ya tools tumeziweka, lakini naomba tuangalie account software. Wangapi mnajua kutumia hizi account software? Moja, mbili, wachache sana. Ngoja niwaambie, wangapi mnaweza kudesign chart of accounts? Nyie mliotumia najua, wengine kama wenzangu walivyosema, ni muhimu kuanza kurudi kwenye basic na basic namba moja, ili upate proper au the best financial report at the end of the year ni kuwa na best accounting chart of accounts. Sasa chart of accounts, hizi system haziji na chart of accounts, zinakuja ni empty tu, wewe ndio unafanya configuration.
Bahati mbaya, kwa uzoefu wangu mdogo, watu wote wanaofanya installation ya hizi wanafanya kwa uzoefu. Usipokuwa makini, watakuingizia vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo lazima unaijua kwamba nina debit nini, nina credit nini, akaunti gani iwe ya income, akaunti gani upande gani uwe wa income, upande gani uwe wa expense, upande gani uwe wa liability na upande gani uwe wa assets. Ni muhimu sana. Kwa hiyo inaanzia kwanza kwenye kudesign nje, alafu unapompa inakuwa imekamilika. Kwa hiyo vingine vya mwanzo ni wenzangu walishaviongea, hatutaviongea sana. Hii kitu ni muhimu sana jamani. Wangapi mnajua kutumia Excel? Ya, kutumia tu hata kuwasha na kurudisha na kutoka. Eh? Wengi mnajua. Wangapi mnajua maana ya advanced Excel? Maana ya advanced Excel na namna ya kuitumia. Jamani, hii ni tool. Hizi systems, SAP, QuickBooks, Sage, whatever it is, the other those system ambazo zinatumika. Ukimaliza hizo data inabidi uzitoe uzipeleke kwenye Excel. Ukizoea kwenye Excel ndio uanze kuzichambua. Mnaisema nini? Kuzichakata. Asante sana. Uanze kuzichakata. Sasa bahati mbaya mimi nitawapa na mfano miwili ambayo nataka niwaonyeshe kwa haraka kidogo kabla hatujaenda. Bahati mbaya naona haionekani, lakini iko hivi. Zile data mara nyingi ukizitoa kwenye hizo system ukazipeleka kwenye Excel, most of the time huwa tunachopeleka ni trial balance. Ile trial balance ukiangalia ni chart of accounts. Kama umetengeneza chart yako ya accounts vibaya, zitakusumbua kweli kweli, lakini kama umezitengeneza vizuri, hata unapokuwa na advanced Excel knowledge, kazi ambayo ungeitumia siku 3, 4, 5 kuifanya unaifanya ndani ya muda mfupi sana. Sasa column A tumeweka date, column B tumeweka month, column C tumeweka account code, column D tumeweka transaction ID. Transaction ID ni reference ambazo utakuwa nazo kwenye vocha zako. Column E tumeweka reference. Reference ni kwamba kwa mfano kama huyu alikuwa ameamua kwamba reference yake alikuwa na vitabu viwili tu, ana bank statement na petty cash, ndio reference yake. Kwa hiyo akawa anatumia hizo kuingiza data hapa kwamba kila anapo debit petty cash ana credit corresponding entry kwenda kwenye expense inayotakiwa. Sawa. Alipomaliza kutengeneza hii hapa, kwa sababu tayari anajua anachokifanya, akaenda kupata trial balance. Hii trial balance ya huyu mtu inaitwa home care trial balance, si ndio? Utaona ina data zote. Sasa hebu nikuulize, una hizi data kuzileta hapa, hujui advanced Excel, utafanyaje? Eh? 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 Utakesha kwa sababu hizi transaction ukiangalia kwa mfano hiyo kwa pale ameweka formula sum if data sijui bla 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 bla. Sum if ni very simple function kwenye Excel, very simple function, lakini wangapi wanaijua sum if? Kwa mfano unaposema sum if hii, ukiangalia formula inasema kwamba utakapokutana na account code hii hapa, sawa, ndio maana ya sum if. Hii account code hii naomba unijumlishie zote zenye hiyo account code uzilete hapa. Sasa kuna transaction nyingi sana, maelezo mengi hayo ambayo mimi ningependa kuwaelezea, lakini bahati mbaya muda wetu sio mkubwa. Sasa tujiulize swali, hii ni data entry, huyu amefanya manual, hana system, sawa eh? Amekwambia bwana, mimi data zangu ni hizi hapo, ukizipitia ziko vizuri kabisa. Huyu jamaa ni mzuri, anajua kufanya double entry system. Sasa anakwambia mimi nataka kujua hapa kutoka kwenye hii cash book yangu imetumikaje hela. Umeona? Sasa wewe kama mhasibu na hujui utamwambia nini? Sasa kuna kitu kinaitwa pivot table. Ukitengeneza pivot table inakuletea kwa mfano hii ni cash book yake, kama ni ya shilingi, kama ni ya dola, I don't know kwa sasa hivi, lakini ni cash book yake. Mnaona pale kwenye kona kumeandikwa account code kwenye column row A 1 na row B 1 kuna code, si ndio?
If you change that code, itakuletea kitabu kingine ambacho ni ledger, si ledger za kawaida hizi. Kwa hiyo unaweza ukawa nazo nyingi huko chini, alafu ukitoka huko ndio unaenda kutengeneza vitabu hivyo vingine. Hii ni kwa mtu ambaye hana ujuzi wa nini, hana accounting softwares au tunaita account package, hana, ametengeneza hivi. Sasa utatengeneza hivi kama unajua unachokifanya, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaitwa rafiki yangu kwamba wewe si unajua kabati hili hapa, kompyuta hii hapa, tunaomba tutengenezee na deadline yetu tuna wiki 2 tu tumpelekee auditor. Najua utaikimbia hiyo kazi. Kama una ujuzi utafanya nini? Utaikimbia hiyo kazi. Ndio maana wenzangu walikuwa wanaelezea ni muhimu sana ku upgrade our skills, sawa? Kwa sababu kutengeneza vitabu mwisho, kwa mfano, kazi kubwa ya vitabu vyote vya mahesabu ni hapa, mtu asiwadanganye. Yaani huko mwisho ni rahisi zaidi, hapa ndo penyewe kwamba na debit nini na credit nini. Na bahati mbaya, niwaambie ukweli, wafanyabiashara wetu wa mjini hapa wengi hawataki kununua accounting package, wanasema naongeza hasara tu, lakini sio hasara, sina kubalika kuondolewa kwenye mahesabu. Sasa unamshaurije wewe? Unamwambia ni hasara ama hiyo sio hasara? Sio hasara. Sasa huu ni mfano mmoja, lakini nilikuwa na mfano mwingine ambao sasa huo ndio umevuta data kutoka kwenye system, na hiyo data kwanza nilikuwa nataka kuelezea hivi hivi vitu, nadhani nimeshaelezea. Moja, lazima uwe na chart of accounts depending on the industry, project or activity performed. Namba mbili, lazima uzijue hizo elements of accounts kwenye chart of accounts. Namba tatu, kwa mfano unakuta kuna gharama za gari, si ndio? Kuna maintenance, kuna fuel, kuna insurance na kama ni gari la mizigo kuna mambo ya inaitwa nini, TPR, whatever it is. Unaziweka wapi? Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii project inayoifanya ama biashara hii au industry, tutumie neno industry is the best. This industry that I'm going to work with, chart of accounts, which is the best chart of accounts? Na hii ni preliminary kabisa. Bahati mbaya mimi na usomi wangu pamoja na watu niliopita mbele zao walionisaidia, hakuna hata mmoja aliyenifundisha kutengeneza chart accounts. Sikuona hata kitabu cha kutengeneza chart of accounts. Alafu unakuja labda huyu mtu kwa sababu labda kuna deduction nyingine ambayo inakuwa allowed, unaitoa, then unapata taxable income, si ndio? Alafu baada ya hapo unaanza kukata, kuondoa makato mengine yanayotakiwa kisheria. Kwa mfano nyie mna mikopo ya bodi ya mikopo ya wanafunzi, si ndio? Nayo kisheria inapaswa iondolewe pale kabla hujampa huyu mshahara. Kwa hiyo zile columns ulizonazo kwenye payroll ni muhimu sana uzimaintain kwenye chart of accounts, itakusaidia sana. Usipozimaintain hivyo, kwa mfano the total amount of payroll milioni 10, hiyo ni expense. Na mimi nawauliza swali, yes, mko wahasibu hapa na wote mmesoma vizuri kabisa, corresponding entry tunazipeleka wapi? Tufanye, tuna milioni 5 net salary, milioni 2 tunaipeleka TRA kama PAYE, milioni 1 tunaipeleka bodi ya mikopo, labda na milioni, imefikisha milioni ngapi? Nane. Milioni 1 nyingine umewakata staff kwa sababu walichukua wameharibu vitu ama walichukua mkopo. Tunazihitaji hizo account, eh? Tume debit expense, tuna credit nini? Maona ilivyo kazi, eh? Una debit nini? Ah, sio vibaya kusema umesema una debit. Every debit entry must have corresponding credit. Ngoja niwaambie hizi system walizozitengeneza hizi, sawa. Kuna sehemu ambayo ina sehemu mbili, moja ni upande wa cash book pamoja na hizo accounts payable pamoja na accounts receivable.
Upande wa pili unaitwa journal entry. Yaani lazima uitengeneze journal entry kabisa, debit nini, credit nini, ndio uingize kwenye system. Na system zote zina behave almost the same. Aya, una debit expense ambayo ni payroll, mshahara yetu, si ndio? Tuna credit nini? Ah, nataka tuchangamshane akili. Tuna credit nini? Na hapa ndipo makosa yote yanapofanya nini? Yanapotokea. Huu ni mfano mmoja tu. Ume debit expense, una credit nini? Ah, mmoja nisaidie, eh? Eh, sawa, cash. Very good, cash. Ehe, mwingine? Yaani natamani ningekuwa na sehemu ya kuandika, bahati mbaya sina. Iko hivi, umesema?
Payable.
Very correct. You credit payables. Kwa sababu unapotengeneza payroll, so hujalipa, utakuwa na net salary payables, utakuwa na pay payables, utakuwa na SDL payables. Alafu hiyo uliyoisema wewe ni kwamba unakuja kudebit hizo payables account, una credit what? Cash. Sasa huwezi kutoka kwenye payroll expense, yani ukaitoa ile expense ilivyo, ukaenda kwenye benki ukaanza kulipa, itakuletea shida na watu wa TRA. Kwa hiyo system lazima uifuate. Take it from me, with experience, with exposure. Usipofanya hivyo watakusumbua tu. Kwa nini? Wakivuta bank statement, wakiangalia net pay uliolipa na net pay uliopost kwenye account huku, kama umeziaggregate havilingani, huwa waulizi maswali. Kumbuka na wale ni maauditors kama nyie na ni wahasibu kama nyie, wanajua kuna sehemu umefanya nini, umekwepa. Na kumbuka sheria ya withholding tax ya PAYE ni kwamba wewe umeacha kumkata staff, wewe kama employer ndio unabeba ile penalty, sio employee tena. Si mnalifahamu ile? Kwa hiyo tuanze kujiuliza maswali magumu, lakini kuna kitu kingine pale tumesema ensure that the posting is done properly. Hili ndio tulikuwa tunakiongea, si ndio? Yaani usipo post properly ni ngumu kweli kuja kule. Kuna mwaka fulani, miaka 7 iliyopita au 8 au 10 kabisa, mimi nilikuwa likizo, vijana wakaposti payroll wakalipa. Of course wanajua payroll table hii hapa, wakalipa mishahara ya watu kama kawaida, wakamaliza. Wakatengeneza journal entry, wakapost, wakafunga mwezi, wakaondoka. Mwezi unaofuata hawakuondoa zile payments walizozifanya zile za payables. Nikawaambia, hebu naombeni mfanye nini? Mziondoe, si mmeshalipa. Ziliwasumbua. Mnajua kwa nini ziliwasumbua? Waliunganisha, yaani wakachukua net pay wakaiweka peke yake, lakini malipo yote ya TRA, SDL, PAYE wakaziunganisha, alafu wakachukua na zile mikopo ya wale watu wakaiunganisha, wakaiweka kwenye, badala ya kwenda kuipost kwenye individual staff wakaiunganisha ikawa kwenye suspense account. Na niwaambie hamna kitu kigumu kama kufuta suspense account. Kwa hiyo avoid it as at any cost, avoid. Ipo lakini avoid kadri unavyoweza. Sasa nilikuwa nataka nionyeshe mfano wa mwisho, alafu tuangalie namna gani tunasaidiana kwa vitendo. Muda hauturuhusu.